Huko ndiko ambao kwamba kufanya nini? Kufaulu kukubwa. Ayuhal mu'minun, enyi ndugu zangu Waislamu, inna rabbu shuhur wahid, hakika mola wa miezi ni mmoja. Farabbu Ramadhan, mwenye ni mola wa Ramadhan, huwa rabbu Shawwal, ndiyo mola wa mwezi wa Shawwal. Wa rabbu shuhur kulliha, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mola wa miezi yote. Kama qala ba'dhu salaf, watu ambao kwamba waliopita wema wanasema, kun rabbaniya, kuwa wewe ambao kwamba unafanya nini? Unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote. Wala takunu ramadhaniya, wala usiwe wewe ni mja ambao kwamba nini wa mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Ay la takunu ta'atuka lillahi wa ibadatuka lahu subhanahu wa ta'ala mahduda bihadha shahr, yani usiwe ni mtu ambao kwamba wewe unafanya ibada katika mwezi mmoja peke yake, alafu miezi zingine ukawa ni mwenye kufanya nini? Kuacha. Bal hayatuka kulliha musimu ta'ati llahi subhanahu wa ta'ala, bali miezi zote uwe ni mwenye kufanya nini? Uwe ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fa an Aisha radhiyallahu anha qalat, Aisha radhiyallahu anha anasema, kana rasulu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha amila amalan athbatahu, yani ja'alahu thabitan ghaira matruk, yani alikuwa ni mwenye kuendelea na ibada, wala alikuwa sio mwenye kuacha ibada aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo tunaambiwa walakin as-sa'id, lakini mtu mwema, man kana kad istaudahu a'malu salih, ni yule ambayo kwamba baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa ni mwenye kuendelea na matendo mazuri. Washaqiyu, na mtu mwovu, man dhayya haqqa Ramadhan, ni yule ambaye kwamba aliyopoteza nini? Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, innal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, hakika ya waumini anapotajwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinakuwa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zadatuhumul iman, imani inazidi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuachia hapo, alladhina yuqimuna as-salah, ndio wale ambao kwamba wanasimamisha swala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na yale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku wanakuwa wanafanya nini? Wenye kutoa. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio ambao kwamba wameamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli. Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfira, mbele ya Mola wao wana daraja na wako na maghfira, msamaha, wa rizqun karim, na riziki ambayo kwamba ni nini? Ni nzuri. Ndipo tunaambiwa na Alama Salih bin Uthaymeen rahimahullah anasema al-amal, matendo, la tantahi bintihai mawasimiha, yani matendo haistopo pale ambapo kwamba ile ibada inapokuwa imefanya nini, imekamilika. Kwa sababu tukimaliza Ramadhan kuna ibada ambayo kwamba itakuwa ni yenye kuendelea, ibada ambayo kwamba ya haji ikiendelea, kuna Muharram inakuja, kuna ibada ambazo kwamba zinaendelea. Wa innama tantahi al-a'mal, hakika matendo inastopu pale biintihai al-ajal, taimu ile ambayo kwamba mwanadamu anapofanya nini, anapokuwa anaondoka duniani. Inna alamatul qubuli taa, na hakika dalili ya kuonyesha kuwa matendo yako ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekubaliwa, an yutba'aha al-abdu bitaa ba'daha, ni mja kufanya nini? Kufatisha, kuendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya ile nini ya ibada. Wa inna min a'zami al-khusran, na hakika miongoni mwa hasara ambazo kwamba ni kubwa, ayajtahida Ni mtu kufanya nini? Kujitahidi, akawa ni mwenye kufanya bidii. Thumma yatruku ma kana alayhi ba'dahu, kisha afanya nini? Akawa ni mwenye kufanya nini? Kuacha yale ambayo kwamba alikuwa anafanya. Faman wajada fi nafsihi ba'da ramadhani iqbala na taa, na yule ambayo kwamba atapata katika ndani ya nafsi yake baada ya kukamilika mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada atakuwa ni mwenye kuendelea na kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa thabatan ala sala, akawa ni mwenye kudumisha kuswali, wa hirsan ala dhikrillah, na pia akawa ni mwenye kuendelea kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qiraati alquran, na kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyubashiru bikhair adhim, basi awe ni mwenye kujibashiria kuwa amefanya kheri kubwa, anaendelea kufanya kheri kubwa. Fadhalika min alamati alqubul, hiyo ni miongoni mwa nini kuonyesha kukubaliwa nini matendo yako. Amma man rajaa ila alghafla, ama yule ambao kwamba atakuwa ni mwenye kughafilika, wataraka almasajid, na akawa ni mwenye kuacha kuingia msikitini kuswali swala za majaa ni za jamaa, wahajara qiraatul Quran, na akawa ni mwenye kugura kuisoma Quran, waada ila almaasi, na akarudi kaendelea kufanya nini? Kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyakhsha, aogope, ayakuna kad khasira musim, basi atakuwa ameharibu zile ibada zake ambazo kwamba alikuwa anafanya nini, anazifanya. Ndipo tunaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rijalun la tulhihim tijaratu wala bay'un an dhikrillah wa iqami sala wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaita ni watu hawa walikuwa ni maswahaba na pia maswahaba wa kike. Nini biashara yao haikuwashughulisha na kuuza kwao, wakafanya nini? Wakawacha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasimamisha swala na wakatoa zaka. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, walikuwa wanaogopa siku ambayo kwamba nyoyo zitakuwa ni zenye kuwa na hofu na pia macho itakuwa ni kufanya nini, yenye kuona nini, kuona aibu inapokuwa wamesimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liyajziyahumullahu ahsanu ma amilu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kwa uzuri kwa yale ambayo kwamba wamefanya. Wayazidahum min fadli, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie katika nini, fadhila zake. Wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humruzuka mtakaye pasina hisabu. Ndipo alhukama wanasema arbaatun iyaka an tatrukaha fil hayatika, yani mambo mangapi? Mambo manne aka anakuonya ufanye nini, usiwe nifanye nini, usiwe ni mwenye kuyawacha katika maisha yako. Jambo la kwanza anasema la tatruku shukr, usiwe ni mwenye kuacha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatuhramu ziyada, utakuwa ni mwenye kunyimwa zaidi. La pili anasema wala tatruku dhikra Allah, wala usiwe ni mwenye kuacha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatuhrim dhikruhu lak, utakuwa ni mwenye kunyimwa kufanya nini? Kutajwa wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na viumbe ambao kwamba ni bora, ambao kwamba ni malaika. La tatu anasema mwenye hikma, wala tadruku dua, wala usiwe ni mwenye kuacha kunyanyua mikono yako kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuomba dua. Fatuhrimu lijaba, ukawa ni mwenye kunyimwa kufanya nini? Kuitikiwa. La nne na la mwisho anasema wala tatruku listighfar, wala usiwe ni mwenye kuacha kuleta istighfar, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analeta istighfar mara 100 na hali ya kuwa yeye amesamehewa madhambi yake ya mwanzo na ya mwisho, na mitume ni maasumin, wamehifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riwaya nyingine tunaambiwa alikuwa analeta mara 70. Faturimu najal, utakuwa ni mwenye kunyimwa nini? Yani kuokolewa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Jauzi rahimahullah, Ibn Jauzi anasema Ya man waffa Ramadhan, ewe ambao kwamba uliokamilisha Ramadhan, ukawa ni mwenye kuswali, ukawa ni mwenye kusimama usiku, ukawa ni mwenye kutoa sadakati, ukawa ni mwenye kuangalia mayatima, ukawa ni mwenye kuangalia wajane, ukawa ni mwenye kusaidia watu mbalimbali, ala ahsani hali, yani hali nzuri ambayo kwamba ulikuwa unafanya nini, unafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. La tataghayyar ba'dahu fi Shawwal, wala usiwe ni mwenye kubadilika baada ya kuingia mwezi wa Shawwal. Hakika ndugu zangu Waislamu, tunaambiwa na wale ambao kwamba waliotangulia, la tansa hadha alkalamu abadan, unaambiwa haya maneno usiwe ni mwenye kuyacha. Hawa ni watu ambao kwamba wako na hikma, wanasema alaqil, mwenye akili, man taraka dunya qabla an tatrukaha, ni yule ambaye kwamba ameiwacha dunia kabla dunia haijamwacha. Ni yule ambaye kwamba ameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, iwe ni hali akuwa katika hali nzuri ama hali mbaya, bado anafanya nini? Anaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anara qabrahu, na akawa ni mwenye kuweka nuru ndani ya kaburi yake. Utaweka nuru namna gani ndani ya kaburi yako? Ni kufanya matendo mazuri kabla ayaskuna, kabla hajaanza kuishi, kwa sababu makazi zetu ambao kwamba tutaishi milele na sana sana ndio tufanye nini tufufuliwe ni makaburini. Tengeneza kwa kutenda matendo mazuri. Wa ardha rabbahu, na akamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ayalqahu, kabla hajakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa salla aljamaa, na akawa ni mwenye kuendelea kuswali swala ya jamaa, kabla an tusallia alayhi, kabla hajaswaliwa swala ya jeneza, swala ambayo kwamba haina rukuu, swala ambayo kwamba haina itidali, swala ambayo kwamba haina sijida, swala ambayo kwamba haina jilsa ama tahiyatu, haina kabisa, ni takbira tu nne peke yake kabla hujaswaliwa. Wahasaba nafsahu, na akawa ni mwenye kuhesabu nafsi yake kabla yuhasab, kabla hajahesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa ni mwenye kusema falyauma al-amal, leo ni matendo peke yake bila hisabu. Hakuna mtu ambaye kwamba atafanya nini, atakuwa ni mwenye kuhesabu. Alafu akasema wa ghadan, lakini kesho hisab, utakuwa ni mwenye kuhesabiwa bila amal, pasina matendo ambayo kwamba utafanya. Matendo ambayo kwamba unafanya sasa hivi ndio ambayo kwamba utahesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man amila salihan falinafsihi, yule ambaye kwamba anafanya mema anajifanyia yeye mwenyewe nafsi yake. Waman asaa alaiha, na yule ambaye kwamba anafanya makosa anajifanyia yeye mwenyewe. Wama rabbuka bidhalamin lilabid, na wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kuwa ni mwenye kufanya nini, kumdhulumu mja yeyote. Ndipo akasema al-Imamu Ibn Hanbal rahimahullah, ad-dunya darun, dunia ni nyumba, darul amal ni dari ambayo kwamba ya matendo, ufanye matendo ambayo kwamba unataka wewe mwenyewe. Wal akhira, lakini akhira darul jaza, ndiyo nyumba ya malipo. Faman lam ya'mal huna nadima hunaka, na yule ambaye kwamba hatakuwa ni mwenye kutenda matendo mazuri, basi kesho atakuwa ni mwenye kufanya nini? Kuyajutia yale ambayo kwamba alifanya. Ndipo akasema adunya kadhillu zail, dunia ni kama kivuli ambao kwamba kinaondoka. Yaani ukiondoka ndio umefanya nini? Umeachana na dunia. Tabtasamu lilqalil, dunia ina smile kwa watu wachache. Watadbiru an kathir, na watu wengine anafanya nini? Inawawacha nyuma. Fa'mal liakhiratika kaannaka taraha, ifanyie matendo mazuri kana kwamba unaiona hiyo akhira. Wazhad fi dunya, na uwe ni mwenye kupeana nyongo, yani mgongo vilivyo nini katika nini dunia. Tasla, utakuwa ni mwenye kuwa nini katika amani. Suila hakima ani tahara, hakimu Aliulizwa kuhusiana na usafi, akasema ighsil qalbak qabla jasadika, yani osha moyo wako kabla ya nini? Kiwiliwili chako. Walisani, na safisha ulimi wako kabla yadaika, yani ulimi wako uwe ni mwenye kufanya nini? Kuzungumza maneno mazuri, sio maneno machafu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu ambao kwamba anazungumza maneno ambayo kwamba ni mazuri. Ni wala Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sio mwenye kuzungumza maneno ambayo kwamba ni machafu. Alafu tunaambiwa wa ahsin dhanna fi nnas, kisha kuwa na dhana nzuri kwa watu. Akasema ad-dunya madrasa, dunia ni shule. Mudiru azaman, yani principal wake ama manager wake ama mudiri wake ni nani? Ni wakati. Ustadhu alqiyam, ustadhi wake ni nini? Ni yule ambaye kwamba nini? Ni hatma, kwa sababu ustadhi anakuelekeza kwenda kufanya nini? Kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema watilmidhuha, na wanafunzi wake albashar, ni sisi wanadamu, nataqabalu ghuraba, sisi hapa sisi wote ni wageni, tutakuwa ni wenye kuondoka. Wanaishu asdiqa, na tunaishi kama nini? Kama marafiki. Wa mahma ishna fiha, na punde tutakapofanya nini? Kuishi hapa duniani, la yabqa illa alwafa, hakuna jambo ambalo kwamba linabakia ila ni kufanya nini? Kuyatekeleza. Aldhamiru khairu qaid, kuwa na dhamir, kuwa na nia safi ni kiongozi ambao kwamba ni mzuri. Wa husnul khuluq khairu qarin, na kuwa na tabia nzuri ndiyo karini mzuri, ndiyo rafiki mzuri. Wal aql, na mtu kuwa na akili, khairu sahib, ndiyo sahibu mzuri. Wal adab, na mtu kuwa na heshima na adabu, khairul mirath, hiyo ndiyo mirathi ambayo kwamba ni nini? Ndiyo nzuri. Akawa ni mwenye kuendelea. Adunya saa, dunia ni time, faj'alha taa. Unapokuwa taimu hii uko ndani ya ulimwengu, basi mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanafsu tamaa, na nafsi iko na nini? Iko na tamaa. Awiduha qanaa, ifanye nafsi yako hata kama unapata kidogo, uwe ni mfanya nini? Uwe ni mwenye kukinai. Ndipo akasema wa kam min quburi tubna wama nabna, eh? Ni watu ni mara ngapi makaburi yamefanya nini? Imejengwa, na hatukuyajenga sisi makaburi yetu kwa kutenda matendo mazuri. Wa kam min maridhin wudna, ni wagonjwa wangapi ambao kwamba tumewatembelea, fama udna, ni wala hatujawatembelea wengine. Wa kam min malikin, na ni wafalme wangapi, rufiat lahu alalamat, bendera zilinyanyuliwa kwa ajili yao. Falamma ala, walipopanda vio wakiendelea, mata, wakafanya nini? Wakawa ni wenye kufariki. Na hakuachia hapo, akasema ad-dunya rakhisatu jidda, dunia ni rahisi zaidi. Kad jaalaha kad yamlikuha ghaniyu faqir malik wa wazir, yani dunia hii anaweza kumiliki mtu yoyote, anaweza kumiliki tajiri, anaweza kumiliki fakiri, anaweza kumiliki mfalme, anaweza kumiliki waziri. Lakini aljanna ghaya, lakini janna ni ghali sana. Lan yamlikuha, hakuna yoyote ambao kwamba atakuwa ni mwenye kumiliki, illa man amila alamalu salih, ila yule ambao kwamba atakuwa ni mwenye kutenda matendo nini mazuri, wanaqa alqalb, na moyo wake ukawa nini? Ukawa ni safi. Wabi duniyaka biakhiratika, iuze dunia yako kwa kufanya nini? Kwa kuinunua hiyo akhira. Tarbahuma maak, utakuwa ni mwenye kufaidika vyote viwili, dunia umefaidika na akhira umefanya nini? Umefaidika. Wala tabiu akhiratik, wala usiwe ni mwenye kuuza akhira yako bidunia kwa sababu ya ulimwengu. Fatakhsaru maa jamia, utakuwa ni mwenye kupata nini? Hasara. Duniani umepata hasara na akhira umepata nini? Hasara. Qala Luqman al-Hakim libnihi, Luqman Hakim aliambia kijana yake, ya bunayya, ewe mwanangu, jamaatu laka hikmati fi sitati kalimat, nimekusanya hikma zangu kwa mambo mangapi? Sita. Akamwambia jambo la kwanza, i'malu lidunya, ifanyie kazi dunia, bikadari baqaaka fiha, kwa muda yule ambao kwamba utafanya nini, utakuwa ni mwenye kukaa hapa duniani. La pili akamwambia wa'mal lil akhirah, fanyia kazi akhira, bikadari baqaaka fiha, kwa ule muda ambao kwamba utakuja kukaa huko akhira. La tatu akasema wa'malu lillah, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, biqadari hajatuka ilayhi, kwa kadiri ya haja zako. Alafu akamwambia wasal man la yahtaju ila ahad, muombe yule ambaye kwamba hawezi ukamuomba mwingine ila ni yule tu mmoja ambaye kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hakasiriki anapoombwa na waja wake. La sita akamwambia wa idha aradta an tasi Allah, ukiwa unataka kumwasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, faasihi fi makani la yaraka fihi, muasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika ile sehemu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akufanya nini, hakuoni. Ndipo suila al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri aliulizwa ani sirri zuhdihi fi dunya, siri ya kufanya nini, yani ulimwengu kuwa nyuma yake na akhira kuwa mbele yake. Faqala arbat ashya, kwa sababu mambo mangapi? Manne. Akasema alimtu anna amali, nilijua matendo yangu, la yaqumu bi ghairi, hakuna yeyote ambao kwamba atanifanyia. Fashaghaltu fihi, nikawa ni mwenye kushughulika na hayo matendo. La pili akasema alimtu anna riziki, nikajua kuwa riziki yangu la yadhhabu ila ghairi, haiwezi kaenda kwa mtu yoyote ule. Fatma'anna qalbi, moyo wangu ukawa ni mwenye kutulia. La tatu akasema alimtu anna Allahu muttali alayya, na nikajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiona. Fastahyaitu ayarani ala ma'siya, nikaona hai kufanya nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniona mimi ninamwasi. Wa alimtu anna almauta tanduruni, na nikajua kuwa mauti inafanya nini, inaningojea mimi. Faa'adtu zadi liqa'i rabbi, na nikaandaa zawadi ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba ni matendo mazuri. Imam Shafi anasema man shakka hammuhu linnas zada, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kushtakia sana matatizo yake kwa watu itaongezeka. Wa man shakka hammuhu lillah, na yule mwenye kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nini matatizo yake? Zala, itafanya nini? Itakuwa ni yenye kuondoka. Siku moja mara, yani Ibrahim bin Adhama mara bisuki al-Basra, alipita katika soko ya Basra. Fajtamaa nas ilayhi, watu wakakuja kwake wakakusanyika kwake. Waqalu lahu, wakamuuliza ya Aba Ishaq, ewe Aba Ishaq, ma lana nad'u fala yustajabu lana, kwa nini tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hao ni mwenye kufanya nini kutujibu? Qala li anna qulubukum malat bi ashar ashya, kwa sababu nyoyo zenu zimekufa kwa mambo mangapi? 10. Akataja jambo la kwanza, ariftumullah, mumemjua Allah, walam tuaddu haqqa, wala hamkutekeleza haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili akasema zaamtu annakum tuhibbuna rasulallah, mumedai nyinyi mnampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataraktum sunnati, lakini mmeacha nyendo za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tatu akasema qara'tum Qur'an, mumesoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falam ta'malu bihi, hamjafanyia kazi kitabu cha Allah. La nne akasema aqaltum ni'ma Allah, mumekula neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, walam tuaddu shukraha, wala hamjashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tano akasema inna shaitana aduwwan lakum, hakika shaitani ni adui kwenu nyinyi. Walam tuhalifuhu, wala hamjamuhalifu shaitani, mmemfuata shaitani katika nini? Nyendo zake. Alafu akasema la sita, kultum inna aljanna haqq, mmeamini kuna pepo, walam ta'malu Laha, wala hamjafanya matendo ambayo kwamba itawaingiza nyinyi peponi. La saba akasema mmeamini kuwa kuna moto na wala hamjapigana na moto, bado mnafanya vitendo vya kuwaingiza motoni. La nane akasema mmejua hakika kuna nini, kuna kifo, lakini hamjajiandalia katika hiyo nini kifo. La tisa akasema mnapoamka asubuhi mnaamkia kufanya nini? Kuzengenya watu, mkawa mmeacha nini, mkasahau aibu zenu. La kumi akasema dafantum mautakum, mumewazika maiti zenu, walam taktadiru bihim, wala hamjachukua nini mazingatio. Hakika ndugu zangu Waislamu, tuwe ni wenye kufanya yale ambayo kwamba tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna walhamdulillahi rabbil alamin.